Acha kwanza.
Mke wangu uko sawa?
Nipo sawa. Kuna ndoto nimeota, niache kwanza.
Ndoto gani hiyo mke wangu?
Niache kwanza kwa yaani kwa sasa hivi niache kwanza.
Sasa mke wangu chaje sasa?
Kwa sasa hivi tulale tu, niko sawa.
Uko sawa kweli mke wangu?
Niko sawa, ni ndoto tu, tulale. Wewe lala tu mume wangu, haina shida.
Kweli mke wangu?
Ni ndoto tu ya kawaida.
Basi sawa. Sasa mke wangu mbona ulali?
Mume wangu nalala, mbona ni ndoto tu ya kawaida, haina shida.
Ah, basi tulale basi kama ni ndoto ya kawaida.
Sawa.
Hawakunitaga nani nani? Achunde chunde mapa. Twende. Nikijicheki na majukumu sana, mfukoni bado pesa sina, na mtoto Nikijicheki na majukumu sana, mfukoni bado pesa sina, na mtoto.
Ah, Chunde kama Chunde.
Oya oya oya, vipi hapo?
Kama kawa.
Vipi fresh kabisa da.
Oya unyama. Oya shosho wanangu.
Kabisa niambie.
Nakuona kwa kwenye harakati zako hapa da.
Oya tunaishi mwanangu, si unajua tena mwanangu.
Kweli bwana da.
Ah, mwanangu sana.
Unaona vitu vyetu hivi da.
Sema kitambo kinoma yani, si
Kabisa mwanangu, naona
Kweli mwanangu da.
unajua.
anachanika tu, anachanika tu mzee wa kazi.
Nachanika mwanangu, si unajua tena swaga zake.
Tupe mistari, tupe mistari, tupe mistari sasa.
Ah, mistari au sio?
Tugee burudani hapo, si unajua?
Au sio?
Eh, kabisa.
Ah, mistari mtapata, si unajua hapa mistari kama maji tunatiririka,
Kweli bwana.
Au sio?
Kweli mwanangu.
tunachanika, si unajua?
Tupe mistari hiyo.
Poa.
Eh.
Nikijicheki na majukumu sana, mfukoni bado pesa sina, na
Ehe.
Twende.
Eh.
mtoto wangu anataka kula, anataka kula, anataka kula. Nikijicheki na majukumu sana, mfukoni bado pesa sina, na mtoto wangu anataka kula,
Eh.
Anataka kula.
mke wangu naye anaumwa.
Ah.
Nikijiuliza nitafaiti vipi mimi nipate pate,
Eh.
Ah.
wangana wanafiki naona wanaomba nkitafuta nikose,
Oh.
Ah.
bana susi kwa di mchana, ila naona kama sipati mana, kazi zenyewe za mtaani ni za kujuana, ni za kujuana.
Sana. Kweli.
Na mke wangu niliyempata wa
Huyo
Oya.
Montana, wa
nani
Nakuaje wewe?
vipi
Montana?
Kama
Montana nchi,
Chega.
kawaida.
wa shosho mwanangu,
Naona mmetulia wanangu.
Chili bwana hapa,
wa unyama
Ah,
unajua
kaka.
kabisa wanangu.
mazingira nini da.
Eh mwanangu, si tupo hapa, si unajua natoa mistari
Vipi hapa? Kama kawaida.
Tunapiga ngoma
Tunawala.
tunachanika, si
Au naona
hapa.
unajua.
mmetulia au sio?
Eh mwanangu,
Mpe asikie, mpe asikie
Au sio?
Mistari kidogo.
huyo, mpe
Hebu gusa gusa kwanza
au sio?
mistari hiyo.
hapo.
Nilikuwa na hii mwanangu eh.
Ah?
Nikijicheki na majukumu sana, mfukoni bado pesa sina, na mtoto wangu anataka kula, anataka kula, anataka kula.
Ah.
Nikijicheki na majukumu sana, mfukoni hata pesa sina, na mtoto wangu anataka kula, mke wangu naye anaumwa.
Kabisa.
Ah.
Mimi najiuliza nitafaiti vipi mimi nipate pate, wangana wanafiki naona wanaomba nkitafuta nikose, napambana usiku hadi
Sikiliza hiyo.
Ngoja ngoja. Hivi nyinyi mnamuelewa huyu?
Kwa nini umesema hivyo?
Wewe umemuelewa mfano?
Sasa wewe mwelewaji mtu anaimba hapo.
Wewe umemuelewa? Mbona anachokiimba mimi sikielewi?
Kwa nini usikimuelewa wewe nini
Anachokiimba yeye sikielewi hapo. Hivi wewe hapo brother nikuulize.
Oafulu.
Uliza.
Kwa nini asikielewa wewe
Kimfano wewe unachokiimba hapo unakielewa?
Simuelewi.
au mimi
Hebu.
Hivyo ulivyo kimfano wewe hivyo ulivyo na huo mziki ambao unaimba sasa hivi.
anaimba
Imagine ungefikiria unaweza kutoka.
Sasa nisitoke kwa nini? Na swaga za Kinyamwezi.
Kwa hivi ulivyo brother. Hemu wage unafikiria na vitu vya kufanya bwana blaza.
Sasa mziki unaangalia hivi alivyo.
Unajua vitu vingine sio kwamba vya hivi blaza, hata kama tutachukuliana hivyo.
Umesikia msela, nikwambie kitu.
Nini?
Sikia nikwambie nini sasa?
Sema nini? Wanangu sema mnazingua. Huyu hapa sio hivyo.
Sasa tunazingua bwana.
Sio kiipo
Sisi tunampa moyo huyu
Sikia
anavyofanya huyu hapa.
anatoka huyu.
huyo hapa ataka tumpe moyo afanyaje naye awe juu.
Mmesikia? Nyinyi hapo nyinyi wote ni wale wale. Huyu hapa hawezi kutoka kivi alivyo mwanangu hivi.
Ya. Acha.
Hivi. Anyi hivi mimi amnisupport nyinyi, acheni na mimi
Sasa mwanangu naleta dharau unajua.
Wewe unaleta dharau bwana.
nyinyi. Sikieni wanangu, kwa vipi mimi najikataa wanangu, mimi naacheni hivyo hivyo wanangu.
Huyu msela vipi mbona tumuelewi siku hizi afu kabadilika sasa hivi bwana tukataa sana.
Au sio?
Sema ndo wachawi wenyewe mwanangu, si unajua mwanangu.
Ah, ndo wachawi bwana. Msikie Bango siwaza cha
Hao ndo wanazibaliziki
Sikia wewe
nini, piga ngoma
mwanangu.
achana naye. Wewe apiga ngoma tuendelee.
mwanangu, piga ngoma sina kwa.
Au sio?
Eh.
Baridi.
Mindo monster kwenye game ni acheni, mise nazo piga za kihuni, sije kichwa kichwa pa mjini, maana mi kichwani na madini bisho kwanza puani na kipini kidume misikimbi imaden mabena kausha damu hapa mjini, sakosa nani jua mini nani, kija kama soja mikomando napambana ni miliki plado, kuimba minaimba mambo bado, kija njo makini nipo gado, bandu bandu humaliza gogo mavu West tembea bila magongo dabo kiki na ifungiwe ile ni gongo, wakinywa wanaleta songo mbingo, sina maji gambo si mnaona nimetoka.
Ah. Ah. Mm. Ah.
Ah, tuishie hapo wanangu, si unajua
Au vipi? Freshi.
Kabisa mwanangu
Oya kweli.
sasa blaza, si
umechanika.
Wewe sikia vyuma hivyo.
unajua
Kabisa mwanangu
Mimi
oa baridi wanangu,
umeshaka Au dogo
nakuaminia sana mwanangu.
sema nini?
bwana itazesheni kama hivyo na yule.
Yani jamaa kanikanyagia nini?
Sema si unajua tena mwanangu bibi na
Sema roho inauma, sema baridi tu, mimi najikaza kama mtoto wa kiume, si unajua.
Sawa msela msikia? Piga ya mwisho mwanangu.
Ah, nipigia mwisho au sio?
Piga ya mwisho.
Tunapambana kimziki lina tutoboela naona mambo bado.
Au si?
Tuna vichanga changa vichenchi lingoma tuzitoela naona mambo bado.
Kabisa.
Tunapambana kimziki lina tutoboela naona mambo bado.
Mm.
Tuna vichanga changa vichenchi lingoma tuzitoela naona mambo bado. Mashabiki mniombe maneno kwenye game mimi nisipotee.
Ah. Ah.
Mashabiki mniombe maneno kwenye game mimi nisipotee. Ah, yeah, nimeshawaza nifanye ngoma na Mondi, ila naona mambo yangu bado hayaendi. Nahitaji pesa kuonana na Mondi, utaambiwa milioni 5 video bado hujashuti.
Ah. Ah.
Naongea naye kasema yupo Masaki, na toto zuri wanachoma meska kistamina, yupo Moro Mlimani City, anabongela gala nasikiza tu mabiti ili utoboe. Nahitaji noti mapromota feki anatubana suna cheki naenda kwa producer, nataka nifanye ngoma sana, mpokea mwana mia ananisukuma, nacho niambia nipite mlango wa nyuma, mimi nawaza sambuna pesa zangu nishatoa.
Ah. Ah.
Mabosi kama wote tunaomba support, ukitoa pesa kidogo utavuna sana noti.
Mko hiyo kwanza msela.
Natamani sana nimbe na Nandy
Kwa mwanangu.
Eh.
anahisi Billnass.
Umsela kama aliongea point, au unaonaje?
Msela gani?
Kwani hapa kaondoka nani?
Point ya nini?
Point yani?
Mimi naona kama aliongea point mwanangu.
Siwaelewi sasa hivi hapa.
Sema umesikia? Kwa mimi nijikatae.
Ah.
Au nao ushageuka kwa wale wale mwanangu.
Ona unatoka unanikataa au sio?
Sikiliza kwanza nikwambie.
Mshanza roho ya uchawi mwanangu.
Sio uchawi nisikie zangu mimi nipite zangu hivi.
Da.
Mwanangu wewe kitambo ulikuwa unanipa sifa nini naweza wewe leo
Hamna mwanangu hivyo.
Ndio mwanangu wewe ndio tulikuwa
Ngoja mimi niende zangu hivi.
unanikataa au sio?
tunakutegemea na kumbe naye sio mtu mwanangu. Da.
Mwanangu mimi naamini one day mwanangu nitatoboa, ndio maana nakaza kila siku kwenye game, ila sema baridi mwanangu, achana nao, si unajua ndo wachawi wenyewe hao.
Sasa mwanangu nini? Wewe usiwaze mwanangu, umesikia sisi tunaishi.
Poa mwanangu.
Da. Hiyo usiwaze cha nini unapiga ngoma au vipi?
Sasa mwanangu sema ananikatisha tamaa masela, mimi naona kama bora hata niigize movie.
Hamna. Umesikia? Watu kama hawa achana nao, umesikia? Wewe imba.
Mimi naona bora hata niigize movie mwanangu, maana mimi game ya muziki naona sasa inanishinda.
Au vipi?
Ukiimba huku watu wanakukataa, ukirudi huku yani da.
Wewe imba tu, umesikia brother? Wewe imba. Umesikia? Watu kama mbona hata wasanii wakubwa nao wenyewe walisemwa. Wake na Diamond nadhani amefika pale hajasema, wale wenyewe wamesemwa, umesikia? Wewe imba, wewe piga ngoma.
Au sio?
Au vipi? Wewe kaza. Eh. Watu kama hao.
Au bora ni ame game niimbe singeli.
Singeli. Unaweza? Hebu nipe kidogo vipande vya singeli.
Ah, sema ya mapenzi sasa, lakini naimba kidogo tu, si unajua afu tunaondoka zetu tunachekecha.
Eh, imba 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 nipe.
Kitabu cha mapenzi sikioni tena, kwani tayari kishapotea.
Ah.
Najitahidi sana kutunza historia, japo kichwani kishapotea. Kitabu cha mapenzi sikioni tena, kwani tayari kishapotea. Najitahidi sana kutunza historia, japo tusimalize utamu.
Eh. Au vipi? Ila mwanangu bana. Unajua nini? Wewe acha. Unajua? Yaani hapo. Hapo ndo ulipoharibu mwanangu. Da, mimi naungana nao. Da. Sasa kwa staili unatoboa kabisa, nategemea kutoboa staili hivi.
Ah.
Ah, wa mwanangu.
Wanangu mnanikataa ni au sio?
Na sio nakukataa hivi utoboe. Kwanza kutoboa toboa wewe blaza. Hebu kwanza jiangalie mwenyewe. Hebu jiangalie jumba kachini. Wewe utakuwa kutoboa. Huu mziki utauweza kweli kwa staili? Unaweza mziki wewe? Ah.
Wewe mwanangu mnanikataa au sio?
Ah. We blaza, we twende shamba tu tukalime hivi.
Ah.
Ah. We mwanangu hapo utoboa. Mimi ndo nakwambia.
Ushaniletea uchawi wa kama vipi, ngoja nijikatae zangu na nini.
Hodi shoga yangu.
Karibu shoga yangu mzima.
Mzima kwa
Alafu nimekumisi, nilikuwa nimekumisi udugu wangu.
Yaani wewe acha za hapa kwanza.
Salama, sijui wewe kulikotoka.
Huko kwema, huko sio kwema.
Nini tena?
Yaani wewe acha tu shoga yangu.
Kuna nini?
Yaani
Mbona nitisha mtoto wa mwenzio?
oh, yaani huko nilipotoka ndo kama hivi shoga yangu unavyoniona kwema alafu sio kwema.
Jamani, kuna nini? Hebu nyosha maelezo shoga yangu.
Kuhusu mume wangu tangu jana hakuna maelewano ndani.
Kafanyaje? Mbona nini shoga yangu? Mnavyopendana nyewe tunavyojua mtaani hapa.
Kupendana tunapendana.
Shida nini?
Tatizo kubwa liliopo mtoto. Na mimi shoga yangu kama unavyonijua kweli tuna miaka 10 katika ndoa.
Nalijua hilo.
Sio kwamba sipendi na mimi niwe na mtoto. Napenda na mimi nikija hapa nikimkuta mwanao, yani roho yangu inakuwa na amani.
Ah, sana kuwa na mtoto la shoga yangu asikwambie mtu.
Yaani shoga yangu, yani hata sielewi tatizo ni nini. Napenda lakini ndio hivyo.
Ila kwangu mimi sio shida. Mwenyewe niko na tatizo kama lako shoga yangu. Lakini huko kuna mtaalamu huyo akanisaidia shoga yangu mpaka nikapata toto langu. Wewe uogopi?
Mtaalamu?
Eh, mtaalamu. Unajua maana mtaalamu? Mtaalamu haswa.
Na wewe mtoto wako ndio kuniambia ulienda kwa mtaalamu ndio mpaka leo.
Kama nilivyokuambia shoga yangu, nirudie mara mbili.
Ila sasa sawa shoga yangu umenishauri.
Mambo ya wataalamu hayo.
Ila sasa hapo kwenye mambo ya wataalamu.
Kuna nini kwa wataalamu?
Yaani mimi na mambo ya wataalamu hizo mbalimbali.
Haya.
Yaani kwanza imani za kishirikina mwanzo ndo siziamini kabisa.
Ongera shoga yangu. Kwa hiyo ushirikina hujui?
Yaani shoga yangu habari za kishirikina, yaani mimi kwanza siziamini. Yaani mwanzo ninachoamini Mungu yupo, unamwomba dua basi atakubariki.
Ah, unaendekeza mambo ya Bikira Maria. Pole shoga yangu, utakaa hivyo hivyo. Utakaa hivyo, mbona ugumba wako shoga yangu upo? Wenzako tunatamba na watoto zetu.
Sawa, napenda kuwa na mtoto lakini sio masuala hayo.
Sasa nakusaidiaje shoga yangu? Eh? Mtaalamu mtaki, nifanyeje? Ah, basi njoo nikubebe. Au kuna lingine?
Sawa. Sawa, lakini
Una miaka 10, una mtoto. Sina la kusema shoga yangu.
sawa shoga yangu. Kama kulikuwa kuna lingine la kunishauri kuhusu kupata mtoto hapo sawa, lakini kama
Kwa wataalamu, kama unataka wataalamu, chapu tu mwezi au shoga yangu unanasa.
kwa masuala ya wataalamu hapana, mimi siamini.
Haya, kaoga unapogaga basi.
Kweli nataka ushauri. Kama ningekuwa unanishauri kuhusu masuala mengine ili nipate mtoto, hapo sawa, lakini kuhusu masuala ya wataalamu, naona huna cha kunishauri.
Unaye kujifanya mlokole kwenda kanisani a a.
Bora niondoke. Sawa.
Nenda bwana wewe.
Yaani mimi siwezi kabisa.
Kwendaga bwana wewe ala. Anipishege watu wenyewe kujifanya walokole. Hawanataka kwenda kanisani ovyo. Na wataka wagumba.
Hebu niache kwanza. Hebu niache kwanza.
Nikuache kwa nini tena mume wangu?
Hivi wewe mwanamke, hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Huu mwaka wa 10 sasa. Hatupati mtoto. Mimi nachekwa huko mtaani, yani kila nikitoka mimi nikirudi nyumbani, yaani humo njiani mimi nachekwa mke wangu. Hivi huoni kama hii shida?
Sawa mume wangu, nisikilize basi, labda nikwambie nisikilize mume wangu. Sawa.
Nikusikilize nini sasa? Unanipa mtoto?
Taratibu mume wangu, usiwape faida majirani, naomba unisikilize mume wangu. Hilo swala sio kwamba mimi mwenyewe napenda.
Hivi mimi niwape faida ngapi majirani? Kama leo hii hapa hivi wanakuona kwamba wewe huna mtoto, mimi na wewe tunazozana kuhusu mtoto. Haya, mimi hata kama mimi nisipoongea kwa sauti, hata kama asiposikia, lakini bado yale yale mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini naomba unisikilize. Sio kwamba mimi mwenyewe hali naipenda. Mimi mwenyewe napenda niwe na mtoto. Kwani mimi mwenyewe sipendi au sioni wenzangu wanapokuwa na mtoto sijisikii vizuri?
Sikiza mwanamke, sawa? Ili tuelewane humu ndani, mimi nataka mtoto. Si umenielewa?
Sawa, yote mipango ya Mungu, tumuombe Mungu, tuswali sana. Mungu atabariki tu, tutapata mtoto. Kwani shida nini mume wangu?
Yaani unapokuwepo unasema masuala ya Mungu Mungu, yani Mungu atabariki Mungu, mimi unazidi kunichanganya akili. Huu ni mwaka wa 10 sasa.
Mume wangu sawa, hayo mambo mengine taratibu. Basi hivyo unapopayuka ili wape faida majirani, si ndio?
Mimi napayuka tena. Yaani mimi naongea ukweli, napayuka tena.
Hivyo wewe mwanamke mimi unanichukuliaje lakini? Sikiza tu ada, mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa? Humu ndani hakutokuwa na amani bila mimi wewe kunipatia mtoto mimi. Maana bila hivyo mimi siwezi. Mimi nachekwa sana mtaani. Wewe mwenyewe unajua sasa kwamba huu wadhifa wangu mimi. Eh? Lakini leo mimi nachekwa mtaani, unafikiri kwamba mimi mwenyewe naumia mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa sawa. Sawa, nimekuelewa. Nitakuwa mpole sawa, kwa sababu mimi ndo mwenye matatizo, lakini
Wewe mimi nishakuzoea bwana ngonjera zako bwana, mimi naondoka.
sikiliza mume wangu, sikiza nikwambie, sio unaondoka unaenda wapi? Unaponiacha katika hali hiyo mimi nijisikiaje? Kwani nafikiri mimi napenda hiyo hali?
Nimeshakusikiliza sana, umeshaongea sana, umeshalia sana, nishayaona sana machozi yako na nishawahi kufuta mwenyewe machozi yako. Lakini leo hii mke wangu mimi, huu mwaka wa 10 sasa, hebu wewe mwenyewe kwanza fikirie. Eh? Huu mwaka wa 10 shida nini?
Sawa mume wangu, nivumilie tu, muombe Mungu, Mungu atatubariki tu mume wangu, usiseme hivyo.
Hebu niachie kwanza mkono. Niachie mkono. Sikiliza. Ili tuelewane humu ndani. Ili tuelewane humu ndani. Ili humu ndani kuwe na furaha na amani. Nahitaji unipatie mtoto, la sivyo humu ndani hakutokuwa na amani kabisa, mimi nakwambia.
Nisikilize mume wangu. Sawa, hilo swala unalosema, lakini nitakuwa mpole basi. Sasa hivi huko majirani wanavyosikia ili mimi wanioneje? Au wanavyonidharau wao unapenda?
Unazungumzia tena habari tena za majirani? Majirani. Majirani kwangu mimi yani hawana, yani swala mtoto. Wewe mwanamke sikiliza, mimi naondoka. Lakini kaa kabisa utafakari. Mimi nataka mtoto. Si umenielewa? Mimi naondoka.
Nisikilize mume wangu, nisikilize basi mume wangu.
Niache, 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 niache. Mambo yako.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, nifungulie basi.
Wewe unasemaje wewe mwanamke?
Nifungulie tuje kuongea. Mume wangu, naomba nisikilize basi. Sasa unapokuwa katika hali mimi unaniweka katika hali gani? Mume wangu, nisikilize basi.
Mimi sina kusikiliza. Mimi nakusikiliza, ongea, unasemaje?
Sasa unapokuwa hivyo na hasira mimi naongea nini? Au unaona mimi hali napenda? Mimi napenda nikae bila mtoto kweli? Mume wangu.
Kwani mimi nataka mtoto.
Sawa mume wangu, sio kwamba hali mimi napenda.
Unapenda vipi? Huu mwaka wa 10 sasa mpaka leo. Wewe mwanamke hivyo, mimi nikuchukulie. Wewe kwa mimi unachukulia, mimi nachekwa mtaani. Yaani imagine kwamba yani huu watu wangu mimi huu niliokuwa nao.
Kwani unacheka mwenzako mume wangu? Mbona mwenyewe unadharaulika sana tu?
Yaani unajua mimi wewe jinsi unavyokuwepo unanitetea mimi unanichanganya. Yaani ili humu ndani muendelee kuwa na amani. Tena hapa ninapokuambia tutabadilishana mpaka vitanda. Unataka nini? Unanitaka nini mimi? Eh?
Wewe si mume wangu jamani, kwa hiyo kuja kuongea naye pia imekuwa kosa.
Kwani mimi nimekataa? Mimi nachekwa sana huko mtaani. Yaani mimi kila ninakopita, hebu imagine kwa ondoka bana.
Mume wangu.
Hebu achana na mimi kwanza.
Mume wangu, nisikilize basi.
Jirani kwema? Saruti, angalia. Huyu naye kama anataka kunimeza vile. Mbona kimeumana leo? Odi. Asante. Jirani kwema?
Kwema.
Ila za vikoba zinahitajika. Baadaye. Basi sawa, ila uwai.
Nimewaiteni kwenye kikao hiki cha ghafla kutokana kuna kitu ambacho sijapendezwa nacho, kwa sababu nimeangalia kwenye kikoba damu zimebaki chache sana. Nikianza wewe hapo, umeniuzi sana. Leo hii siku ya ngapi? Nakwambia kuhusiana na kutoa damu, inabidi ukamtoa yule mpenzi wako unayempenda.
Lakini mkuu,
Hakuna cha lakini.
Nyamaza!
nawe mwanga mgeni una kelele, muone nyamaza huko.
Umeshamaliza kuzozana? Saa 8 natakiwa tukutane, kwa sababu namtaka huyo anapolala na anapoamka. Kesho nataka kula nyama yake, nimemisi nyama.
Sawa mkuu.
Na wewe hapo vipi, kazi niliyokupa kwenda kwa mama Mfipa pale ushakamilisha?
Shakamilisha mkuu.
Anasemaje? Leta marejesho.
Alisema hawezi kumtoa mwanaye mkuu.
Kwa nini? Wewe sio muda wako wa kuteta wala kulonga. Twende hapo.
Hajaniambia ni kwa nini mkuu.
Na wewe hapo, kuhusiana na damu za mwanamke wako akiwa kwenye siku zake, umeshaleta kitambaa kile?
Bado mkuu.
Nahitaji leo saa 3:30 niwe nimeshakipata. Haya, mnaweza mkaenda.